Na mtazamaji wa East Africa, pamoja na mambo mengine, tupo shule ya Utawala Pre and Primary School. Shule hii iko hapa Kiteto na shule hii imetajwa kufanya vizuri zaidi na yako mengi ambayo huwa yanaendelea kujitokeza kila kukicha hapa, na sisi tumelazimika kufika hapa ili tuweze kujua nini ambacho kiko hapa, lakini pia tutapata fursa ya kuzungumza na wazazi kama jinsi tunavyotaka kuzungumza na mzazi hapa, lakini pia tutazungumza na uongozi wa shule na watatuambia nini ambacho kiko hapa. Hali yako bana, unaendeleaje?
Salama, naendelea vizuri.
Shwari kabisa.
Shwari.
Hebu tuambie, uko hapa Utawala Pre and Primary School, ni vitu gani ambavyo unaviona vizuri na ambavyo mtu akivisikia vinaweza vikamvutia? Karibu tazama.
Kwa kweli Utawala ni shule nzuri tu sana kwa mkoa wa Manyara. Kwa kweli tunaweza kusema ni the best school. Kwanza ina mazingira mazuri, pili watoto wanafundishwa maadili mazuri, cha tatu yani ina mambo mengi sana ambayo yanatufurahisha sisi wazazi na watoto pia wanaenjoy kusoma katika shule hii.
Ni kitu gani ambacho ukikitaja inaweza ikawa ni enjoyment kwa mzazi na akafurahiwa zaidi? Moja.
Ni shule inayofaulisha kwa kweli, inajitahidi kwenye upande wa kufundisha. Walimu wanajitahidi sana kwa kweli kufundisha watoto vizuri sana na watoto wanakuwa na uelewa mzuri sana. Mimi na mfano kwa sababu nina watoto wawili ambapo walikuja hapa hamna chochote wanachojua, lakini sasa hivi wanaendelea kufanya vizuri sana kwa kweli. Kwa hilo yani kwa taaluma kwa kweli tunaisemea ni shule nzuri sana.
Ina walimu wazuri na pia mazingira yake sio mabaya sana, ni rafiki kwa watoto.
Na unapozungumzia kwamba ni rafiki, ni vitu gani ambavyo vinakuvutia wewe kama mzazi?
Yaani ufundishaji, uleaji wa watoto, sababu mtoto atakuwa mlee mazingira aliyokuwa ya kumbembeleza, sababu ni mtoto. Utakuta kuna mtoto kama wa baby class, lazima umbembeleze ili awe rafiki kwa mwalimu.
Na huyu mtoto wako kabla ya alikuwa katika hali gani na sasa hivi yukoje?
Alikuwa kwa hali ya chini sana, lakini sasa hivi naona hali yake sio mbaya sana.
Mwambie nini wazazi wenzako hasa kuhusiana na hiki ambacho umekiona hapa?
Wajitahidi kutathmini na waweze kufahamu na kufuatilia Utawala Academy ambayo iko Kiteto. Si tumetokea Arusha, all the way Arusha, lakini tumeifuata Utawala. Kwa hiyo kwa vyovyote vile wajitahidi kuifuatilia na waweze kuja kuitembelea, na pia wakiweza walete watoto wao. Kuna wazazi wengi nimekutana nao wametokea nao pia Arusha, wameleta watoto huko. Kwa hiyo bila shaka unaweza kuona kwamba Arusha ni mji mkubwa na una shule nyingi nzuri, lakini tumepelekewa mpaka tukaleta huku watoto wetu. Kwa hiyo all in all Utawala ni nzuri, na kama inavyosema motto yake, utmost the highest. Kwa hiyo ndio hivyo, asante.
Jina lako?
Saleh Hatibu kutoka Arusha, naam.
Salena kutoka Arusha.
Habari shwari za kwako?
Shwari. Unaendeleaje?
Naendelea vizuri.
Hebu tuambie, Utawala Pre and Primary School Sogetu hapa kwa ufupi sana, ni shule ya namna gani?
Nitacheka.
Bila shaka unaye mwanafunzi hapa.
Kila siku mambo yanaendelea kubadilika, kila siku mambo yanaendelea kuwa mazuri. Watoto wana amani, watoto wana furaha, na sisi tukija hapa pia tunafurahi nao na tuna uhakika wanapata elimu bora.
Ubarikiwe sana.
Amina.
Ni mzazi huyu akizungumza nami hapa kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kujitokeza hapa Utawala Pre and Primary School. Lakini zaidi tu ni kwamba huwezi kuamini kwa sababu ukiambiwa tu hivi huwezi ukapokea kwa haraka haraka, lakini pia ukifika hapa shuleni utajifunza mengi kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea kujitokeza. Hali yako bwana?
Salama salama kaka.
Shwari kabisa.
Nzuri sana.
Hebu tuambie, uko hapa Utawala Pre and Primary School, ni umemleta mwanafunzi?
Ndio, kuna mwanangu anasoma darasa la saba, yuko boarding.
Aha.
Ndio.
Na ni vitu gani ambavyo wewe kwa kweli vinakufurahisha hapa Utawala Pre and Primary School?
Kwanza nafurahi vitu vingi tu. Kwanza.